Mayele lazima atoboe pale.
Atatoboa wapi? Huyo umetutoboa hapa. Mbona kashindwa na Inonga hapa? Kila akienda Inonga anachukua mpira huyo. Kila akienda anachukua mpira huyo. Inakuwaje wewe?
Sawa. Ngoja mimi nianze, tuanze kuzungumza. Bwana, ni hizi ni chombeza chombeza tu.
Haya. Inonga anakuja. Na akamwambia bwana hapa leo hapa. Yeye amefanya nini?
Wana Simba wanaongea kuhusu Inonga Mayele.
Kafanya nini? Hakuambiwa yeye Mayele, bwana leo utetemi.
Kaka, ngoja nikwambie.
Katetema?
Kikosi cha Simba. Kikosi cha Simba. Mna viungo, nakubali.
Au sio?
Msikilize.
Nakusikia.
Beki ma alhamdulillah mnaye.
Ndio.
Kinachowasumbua Simba, mshambuliaji namba 9 hakuna.
Kwani mimi nimekataa? Mimi sijakataa.
Sasa ujue kuwa ukuta wenu mliotengeneza wa Inonga, hii namba 9 Mayele duniani haipo. Lazima ita pip.
Nani sasa? Mayele kafanya nini kwa Inonga? Kafanya nini kwa Inonga?
Huu mpira juma mechi iliyoisha.
Ndio tuliocheza na wewe.
Sasa Inonga angekuwa beki na nini na Monga angepita pale.
Lakini alivyoingia Inonga akasemaje? Bwana leo hapa. Hapa. Katoka mwenyewe kampa mkono.
Sasa
Bwana mdogo tumetoka nchi moja lakini hapa upiti.
Jamani, sasa sawa, tuzungumzie pia kuhusu mchezo wa Yanga wa leo Simba Sports Club na Ruvu Shooting.
Mchezo wa leo sisi Masabwile, sisi tuna kikosi kizuri, leo tunashinda.
Tuangalie kule.
Wao wamemshindwa kule na magoli yao ya kuambiwa hilo, lakini sisi leo tunampiga. Sio bongo wa Barcelona, sijui bongo wa wapi, hamna hiyo. Leo tunashinda. Nimekwambia.
Ruvu Shooting michezo mitatu iliyopita yote mmepata ushindi kwa safari wamesema wakubali kufungwa mara tatu, hawakubali.
Watafungwa tu babu. Leo anafungwa Masabwile na misimu yake 10-10 mkononi. Tunamfunga. Taka sitaki.
Amesema kuna kitu kinaitwa PTK, yani papasa, tikisa, kunguta na fukunyua. Atawafukunyua Simba leo.
Mimi nimekwambia kipindi cha kwanza anapigwa
Ngapi?
2, anakija tena anapigwa 2, bwana tunashampiga hapa 7. Sasa tutamshindwaje sisi? Tushampiga 7 hapa.
Ukiambiwa fananisha na kitu chochote, Ruvu Shooting unawafananisha na nani?
Ruvu sasa mchezo wa mchangani tu. Ruvu Shooting wa mchangani, daba kwa Yanga au Utopolo ndio hivyo. Sio sisi. Kwa Yanga sawa, sio kwa Simba.
Ndugu yangu, umekuja kutazama mchezo wa Simba na Ruvu Shooting.
Huyu huyu sana.
Simba namfuatilia. Kama ngoja kwanza.
Unamfuatilia?
Kama hii timu inayocheza leo Ruvu imesuruhu na timu mbabe Tanzania, Afrika. Wewe lazima hii timu lazima leo hii timu narudia tena.
Mbabe nani? Wewe Mbabe.
Subiri. Sasa nani mbabe na anaongoza ligi, mimi natamba.
Wewe Mbabe. Kuongoza sawa, kutongoza bado hujaongoza, unaongoza lakini hujakuwa bingwa bado.
Subiri, tumebakiza mechi 8.
Hata 8 hujakuwa bingwa babu.
Wacha kujipa moyo. Leo nakufa hizi.
Nani hapo?
Mlivyomuua pale goli 8 pale. Sio sasa hivi.
Mimi siwezi kufa leo. Mimi leo tunamuua Ruvu, nakwambia.
Mzee. Shetani wa Yanga we.
Katetema.
We.
Umetetema huko Kigoma.
Wapi?
Kigoma umetetema.
Subiri kwanza.
Hapa na Simba umetetema.
Subiri, tuna mechi hizo hatujatetema.
Sasa
Lakini hizo bati zote huu ukuta tunakata ukuta.
Inonga nakwambia mimi sitetemi.
Tengenezeni ukuta mnavyojua nyinyi. Tengeneza ukuta. We kama ukuta sketi mpaka kuna mdongo wake Inonga mnataka mumlete. Tengeneza ukuta, lakini hii namba hii itapenya
Wapi?
Umesikia kwanza, umesikia kuna mchezaji anaitwa George Mpole kafikisha magoli 12 naye.
Huwezi kupenya.
Walikuwa wamelingana sijui na Mayele.
Hujui?
Kwa kuwa ile timu ndogo wafuatiliaji hawawezi wakajua, ila mimi nimejua.
Shauri yako. Utajua mwenyewe lakini
Lakini Mayele ataongeza magoli na yule mtu anaweza tukamleta hapa Yanga.
upiti kwa Simba.
George Mpole.
Huyu lazima aje.
Oh, wanamtaka George Mpole bwana.
Wana uwezo.
Sasa kingine, wewe baba, lalia magodoro ya JCM unenepe.
Mimi nani?
Wewe hapo.
Bure unipe bure siyataki.
Sio bure, nunua godoro la JCM unenepe.
Ninenepe nini wewe ushanenepa?
Sio unaona sisi tulivyo na Yanga.
Wapi?
Hey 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 hey.
Godoro Dodoma hivi. Godoro Dodoma sio GSM wana nini?
Ila kaka tuongee ukweli.
Sasa hivi tunaongea ukweli sasa. Huu ni ukweli.
Simba kaongoza ligi miaka hizi
Minne
Minne.
4. Sisi tuliongoza miaka 3, katupita huu mmoja.
kachukua ubingwa. Mmoja.
Ni kweli. Lakini JCM na engineer walivyotengeneza kikosi mwaka huu hawajatengeneza kwa ajili ya kucheza na huu Simba. Tumekitengeneza kikosi cha Yanga kwa ajili ya kucheza kimataifa. Hawa ni kama tunawapitia tu. Hiki kikosi cha JCM.
Kimataifa utakwenda wapi kimataifa wewe? Mechi utapigwa nje ndani unarudi. Wewe utakwenda wapi kimataifa?
Wewe na kimataifa.
Nini?
Simba na Yanga walianza kutangaza nchi ni nani?
Nimesemaje?
Subiri.
Wewe sio kimataifa bwana.
Ibada bwana, nimeanza kuielewa. Hapa tunahama hapa. Sasa tumehama kimataifa hapa.
Wewe sio kimataifa bwana, mataifa utakuwa
Kwamba
Ngoja nisuuze.
wewe.
Nataka niweke sawa kuhusu kimataifa. Simba kama Simba kazubutu tu. Nataka niongee. Yanga kama Yanga ndo kaanza kutangaza nchi. Subiri kama nisoma. Bendera ya Tanzania ina njano, kijani ambazo ziko kwenye rangi ya sisi ndo tunatangaza nchi, nyinyi mnazubutu.
Utangaze wapi hizo jezi zenyewe mnagawa tu.
Subiri.
Mnatangaza nchi. Mkiingia mnatupa jezi mnawapa wachezaji.
Kaka, nataka niongee point.
Utangaze nchi.
Naomba unijibu swali. Subiri. Naomba nijibu nini?
mzee, sikiza swali ile hapa.
Unijibu swali. Mwanamke akisema nimeolewa au mwanaume akisema nimeoa, inabidi aoneshe cheti cha ndoa. Na sisi wana Yanga ile tuamini kwamba Simba ni ya kimataifa, tuonesheni kikombe cha kimataifa cha klabu bingwa, tuonesheni
Kwani sisi hatuna? Vimejaa pale.
kikombe cha kimataifa. Sijasema kuingia kwenye robo.
Wewe unacho kiko wapi?
Ndio maana nakwambia hivi, ule msimu wa nyuma geuka, sisi Yanga kikosi cha JSM tunaenda kuchukua kikombe tunakileta hapa.
Onesha. Kionyeshe. Sasa wewe mwanzo ilikuwaje? Kabla ya GSM wewe uleti kikombe hapa wewe.
Yanga ya mwaka huu.
Hii uleti.
Yanga ya mwaka huu ya JSM.
Uleti.
Mzee sikia, usiondoke.
Amevua mpaka kofia.
Ngoja nikuoneshe.
Kikombe uleti.
Nataka nikuulize.
Wewe utapigwa nje ndani.
Namuuliza swali.
Duniani
Duniani ni timu gani duniani ambayo haijapoteza mzunguko wa kwanza?
ogopa hapa, ogopa hapa.
Bangi.
Hapa. Sio wewe.
Kwanza nilikuwa naomba jeshi hii saruti waitoe, waweke hii ngi ndio iwe saruti.
Sio wapi?
Hii hapa iondolewe. Nakuuliza swali, ni timu gani duniani mzunguko wa kwanza haijapoteza?
Wewe nini? Kwani sisi ilikuwaje mwaka huu uliopita? Tumepoteza mechi. Wewe si unaiga tu babu.
Naiga.
Pale Simba inakwambia wewe unaiga sisi.
Basi.
Umenielewa?
Sio tunaiga. Mtani hatuigi.
Unaiga.
Sasa mimi najuaga hapa hatumalizi hapa.
Baba.
Hapa hatumalizi.
Hapa hatumalizi kweli. Hapa tusubiri twende uwanjani tukaone dakika 90, si ndio?
Tuendelee bwana. Ndio tunaongea huko.
Hawachukui kitu. Hawachukui kitu bora.
Sawa.
Anamuogopa.
Hawachukui.
Kwanza kuna mechi ya Simba.
Njoo kwanza ukae tuangalie kule.
Tumuonyeshe Mayele mbona kafanya hivi?
Kafanya hivi vipi?
Umetokea wapi?
Na Inonga ilikuwaje?
Na Inonga nini?
Una maadui wengi?
Tunamfunga Simba.
Na Inonga nini?
Una maadui?
Ngoma inogile mwaka huu.
Ana maadui wengi.
Yanga, JSM, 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 JSM.
Yanga, Yanga, JSM, JSM. Yaani mwaka huu
Kama ana nguo nyekundu kidogo.
Huyu
mnalo.
Baba.
kavaje muulize.
Mnalo.
Naomba niombe dua kidogo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naomba Simba mshushe ligi. Naomba Simba mshuke daraja. Naomba washabiki wa Simba wote wawe milikimu.
Washashuka.
Baba, katika jina la Yesu, kwa jina la Baba, Yesu atanijibu. Mwaka huu hamchukui kitu. Vikombe vyenu sindiria za madada poa.
Yaani mpaka Mama Samia anastaafu.
Vikombe vyenu mtabeba tairi za bajaji. Yaani hamchukui kitu. Kombe la FA tunabeba.
Wewe unapigwa nje ndani.
Wewe mbona juzi umeshindwa?
Sio mwaka huu.
Mbona juzi
Ni moja tu.
Wewe umefanyaje?
mmeshindwa?
Mimi niache bwana huu ubishani.
Sio mwaka huu. Sio mwaka huu.
Ubishani huu wala haumaliziki. Mimi naitwa Latan Abdulaziz Kipanduka.
Yeye kasema natetema, katetema wapi? Katetema.
Utetemi.
Hajatetema.
Inonga kakwambia hapa.
Kashindwa kutetema kwa Inonga.
Wewe nakwambia mwaka huu lazima ufe.
Mwanamichezo naitwa Latan Abdulaziz, hapa ni Stadio de Benjamin Mkapa na hiki ndicho ambacho kinachoendelea. Mwenzangu ni Asha Kabuga, endelea kufuatilia Mpenja TV, tunazungumza michezo, tunadhaminiwa na K4S Security, Robi Sportswear, GF Trucks and Equipment Limited pamoja na Vunja Bei, iCare Technology kadhalika. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.